Mimi naitwa Deo Ndelwa, mjasiriamali wa Makambako. Kwa ujumla viongozi kama viongozi, mwafaka wetu umeonekana ni kwamba kila mtu akafungue biashara yake baada ya kikao kidogo, lakini kwa mujibu wa wafanyabiashara tunaowategemea si hapa sokoni, wamesema muda wa kufungua bado, kwa kadiri muda utakavyozidi kusogea tutakuwa na majibu ya kufungua, tutafungua saa ngapi.
Saizi ni saa 3:30, muda bado.
Bado ni asubuhi, hitimisho wa wastani saa 6 au saa 7 hivi tunaweza tukawa na majibu yaliyokamilika.
Lakini kwa asubuhi hii unadhani nini kimesababisha hali hii?
Ni mlolongo wa moja kwa moja kati ya serikali na wafanyabiashara kuto kupata jibu la pamoja.
Mlolongo unahusu nini?
Unahusu tozo, mrundikano wa tozo.
Ndio.
Yeah.
Lakini serikali ilitoa maelezo juzi kupitia waziri Profesa Kitila Mkumbo, hamjaridhika nayo?
Majibu tunayo, lakini sasa naona ukamilishaji haujakamilika ipasavyo.
Ndio.
Naona kwa mujibu wa sheria imeanza kufanya kazi, lakini bila kuwa na uelewa wa wafanyabiashara.
Na wewe unadhani hii inaweza kuwa ni njia sahihi ya kutatua tatizo?
Ni njia sahihi, maana makubaliano yetu hayajatendewa haki kama tunavyotarajia.
Kufunga biashara bila shaka unaingiza hasara. Hii unaizungumziaje?
Ni mara mia ikapatikana hasara, lakini ukafanya biashara kwa uhuru huku kutafuta amani jinsi ya kulipa kodi.
Wito wako sasa ni upi kwa viongozi wa serikali?
Wachukue lile pendekezo letu tulilokuwa tumewaomba waturekebishe, warekebishe baadhi ya tozo ili tuwe pamoja nao.
Kwa mfano wewe ulitamani ni maeneo gani hasa wafanyiwe kazi?
Kwa mwenye maeneo ya TRA.